Swali la leo.
Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kujibu swali letu la leo ni swali linalosema kwamba vipi tunashughulika kumswalia Mtume Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wakati yeye Mtume kwanza amekusha kufa na yuko mbali na sisi, amekusha zikwa. Vipi je, hizi swala zetu zinamfikia? Je, vipi Mtume anayo habari kwamba fulani huko anakuswalia? Jawabu, kwanza, kumswalia Mtume ni jambo zuri, ni jambo muhimu, bali ni jambo kubwa zaidi. Na Mtume swala tunazomswalia Mtume zinamfikia, na ni jambo la taufiki kupata nafasi ya kuweza kumswalia Mtume kila siku kwa mwanadamu. Kwa hivyo ni jambo zuri. Na katika kulitilia nguvu swali hilo na kuweka jawabu vizuri, naomba tusome kwa pamoja maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hadithi aliyoipokea Aus ibn Aus, anasema qala Rasulullah, akthiru min as-salati alayya fi kulli yawmi jumua, kithirisheni kuniswalia mimi kila siku ya Ijumaa. Kwa nini? Fa inna salata ummati tu'radu alayya yawma idhin. Allahu akbar. Kwa sababu swala za umma wangu huonyeshwa siku hiyo kwangu. Yani siku ya Ijumaa wale wanaomswalia Mtume, Mtume hupelekewa akaambiwa, ya Rasulallah, fulani amekuswalia. Faman kana aktharuhum alayya salatan kana aqrabuhum minni manzila, yule ambaye atakuwa ndio anamswalia mno Mtume, huyo atakuwa karibu zaidi kwa daraja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Kwa hivyo tusitishike ya kwamba Mtume amekufa na kwamba Mtume yuko mbali, tuendelee kumswalia, kwa sababu kila unapomswalia Mtume kwa wingi ndio unapokuwa karibu zaidi na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hadithi nyingine aliyoipokea Abu Dawud na maulama wengine, Mtume anasema akthiru min as-salati alayya yawma al-jumua fa inna salatakum ma'rudatun alayya faqalu ya rasul Allah kayfa tu'radu salatuna alayka wa qad arimt. Ya Rasul Allah, vipi ya Rasul Allah? Mtume anasema kithirisheni kumswalia Mtume siku ya Ijumaa, kwa sababu swala zenu zinaonyeshwa kwangu mimi. Maswahaba wakamuuliza Mtume, vipi swala zetu zionyeshwe kwako wakati wewe umekusha kufa na umekusha oza? Mtume akasemaje? Inna Allaha harrama ala al-ardi an taakula luhuma al-anbiya. Allahu akbar. Mungu ameiharamishia ardhi kula mili ya mitume. Kwa hivyo mitume mili yao mizima. Kwa hivyo kumbe sio roho ya mtume tu ni nzima, bali hata mwili wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mzima. Kwa hiyo tuendelee kumswalia, na ni jambo lenye fadhila kubwa na zito. Walhamdulillahi rabbil alamin.